Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kutoa mafunzo maalum kwa walimu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri mbalimbali nchini ambazo zina ufaulu hafifu kwenye matokeo ya mitihani ya kumaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Mafunzo hayo ambayo yamelenga kuwawezesha walimu kufundisha masomo mbalimbali ikiwemo somo la hisabati, yanawaandaa walimu kutumia zana na vifaa mbalimbali vya kufundishia ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida hasa kwa shule zilizopo maeneo ya vijijini. Halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma ni moja ya wilaya ambazo mafunzo hayo yanatolewa, ambapo mmoja wa wawezeshaji wa mafunzo hayo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Alfred Hugo, amesema mafunzo hayo yatawanufaisha walimu na kuboresha mazingira ya ufundishaji.
Tumejaribu kuandaa moduli zetu zikae katika mfumo wa activity ili walimu waweze kufanya shughuli zaidi, waweze kufanya vitendo zaidi za ujifunzaji, tofauti na zamani ambao walimu wengi walikuwa wakishaingia darasani wanaanza moja kwa moja na kanuni ya kuweza kusolve au kutatua swala lote la hisabati. Vifaa vingi ambavyo tunajaribu kuelekeza ni zana zile ambazo zinapatikana katika mazingira yao ya vijijini. Kwa hiyo yatawawezesha hao walimu kwenda kuwasaidia sasa wale wanafunzi wanapokuwa katika mazingira ya vijijini. Inaweza kuwa vifaa havipatikani kiurahisi, lakini katika mazingira yao wangeweza kutumia vitu mbalimbali ambao wangeweza kusaidia au kuwafanya wale wanafunzi waweze kuelewa kwa haraka zaidi.
Valentino Christopher ni afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Chemba ambaye amesema wanakabiliana na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba wa walimu na miundombinu, changamoto ambazo tayari zimeanza kufanyiwa kazi.
Walimu wenyewe binafsi yao wamefarijika, wamepata kitu ambacho kitawasaidia wao kama walimu, hali kadhalika kuwasaidia wanafunzi kule. Tumepeleka taarifa katika mamlaka husika za kuomba kutupatia walimu. Tunashukuru tunapewa walimu kwa awamu wa masomo ya sayansi. Kwa upande wa miundombinu tumeshirikisha jamii na halmashauri yenyewe husika kwa pamoja kuweza kuboresha miundombinu ya shule zetu. Najua kwa hapo mbeleni hili tatizo litakuwa limekwisha.
Kwa upande wao, walimu wanaopokea mafunzo hayo wameonyesha namna ambavyo mafunzo hayo yatawasaidia katika mazingira ya ufundishaji na hatimaye kupandisha ufaulu nchini.
Kupitia mafunzo haya nimefurahi sana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nafundisha somo la hisabati kwa kutumia nguvu nyingi sana. Lakini nashukuru katika mafunzo haya nimepata zana mbalimbali. Naweza kufundisha mtoto kwa kutumia mbinu mbalimbali na zana mbalimbali kulingana na mazingira. Nikirudi shuleni ninatamani kwamba nikawaelekeza na wale ambao waliobaki kitu ambacho nimejifunza huku na wenyewe wakapate kukipata.
Mwanzo tulikuwa tunaona mathematics ni somo gumu, hata wanafunzi wanalichukulia hivyo kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaliwasilisha kwao. Lakini kumbe kuna njia rahisi ambazo unaweza ukatumia ambazo zikamfanya mwanafunzi afurahi.
Tumejifunza zana tofauti tofauti ikiwemo silinda yenyewe inakuwaje katika namna ya mazingira halisi, sphere tunaitengeneza vipi, lakini pia cone, zile pyramids, zile prism zinakuwaje katika mazingira halisi na namna gani zinaenda kutumika kutafuta ujazo, eneo, lakini pia na mzingo katika namna halisi ya kufundishia, ili mrahisishie mwanafunzi katika kupata maarifa na ujuzi wa kuielewa hesabu.
Tangia nimeanza kufundisha na muda mrefu mno, lakini sijawahi kupata mafunzo kama haya. Haya mafunzo yanalenga moja kwa moja mwanafunzi ajifunze kwa vitendo kuliko kwa nadharia, na kwa vitendo kunamrahisishia mwanafunzi aelewe kwa urahisi zaidi kuliko kwa nadharia ambayo ilikuwa inaonyesha kama tunawakaririsha wanafunzi.
Mafunzo haya